Baada ya kuangazia kuitazama Young Africans na Mamelodi Sundowns ambao watacheza katika hatua ya robo fainali kunako michuano mikubwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tunaenda kuangazia wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao watamenyana na mabingwa watetezi mpaka sasa hivi National Al Ahly katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wamepangiwa na National Al Ahly mara baada ya National Al Ahly kumaliza nafasi ya kwanza kunako kundi D, lakini Simba akishika nafasi ya pili wakiwa nyuma ya ASEC Mimosas katika hatua ya makundi. Sasa nipo hapa mimi ni Karibu Mashaka na mchambuzi wangu niweze kuangazia, je, Simba tutegemee kuona akitoa ushindani mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha kuna kwa hatua ya makundi mara kadhaa ambapo walikutana na Mamelodi wamekutana na National Al Ahly, maana ni takriban kama mechi nne, zaidi ya mechi nne ambapo Simba waliweza kukutana na National Al Ahly katika hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika katika miaka kadhaa nyuma iliyopita, na kuna muda wekundu wa Msimbazi Simba waliwahi kuongoza kundi, lakini mwisho wa siku National Al Ahly akashika nafasi ya pili na kwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Beni, wana Simba wenyewe wanasema kwamba National Al Ahly wanamudu kutokana na vile ambavyo wamecheza naye mara nyingi, na ukiangazia katika hatua hii ambayo draw imetoka, Simba anakutana na National Al Ahly katika hatua hii, kitu ambacho kidogo alikuwa hajawahi kukutana na National Simba alikuwa hajawahi kukutana na National Al Ahly katika hatua hii.
Yeah. Ni size yao.
Tutarajie kuona Simba ikiendelea kufanya kile ambacho imekuwa kikionyesha kukutana na Mamelodi na National Al Ahly katika hatua za makundi au tutarajie mabadiliko yoyote ya competition kutoka kwa Simba mbele ya Al Ahly ambao wanaenda kucheza kwa mara ya kwanza kwa miaka hivi karibuni wanaenda kucheza katika hatua hii ya robo finali ukiachana hatua ya makundi.
Mimi nadhani ni timu zote mbili ambazo zinakutana hatua robo finali zikiwa zinafahamiana kwa uzuri kabisa. Na bahati mbaya au bahati nzuri Simba amekuwa kama ananongwa na timu za Waarabuni.
Okay.
Msimu uliopita timu pekee timu miongoni mwa timu zilizomzuia Simba kwenda hatua finali ilikuwa ni timu kutoka ukanda wa kaskazini ambao ni Wydad Casablanca ambao walitoa hatua robo finali.
Naam.
Lakini raundi anakutana timu kutoka upande ule ule kwenye nini? Hatua ya robo finali ambayo ni Ahly. Ahly ambao Simba amekutana nao kwenye hatua ya makundi nadhani zaidi ya mara mbili. Simeona.
Naam.
Na katika hatua hiyo kila mtu amekuwa akipata matokeo nyumbani kwake. Simeona. Simba anashinda kwake, Ahly anashinda kwake. Simeona.
Okay.
Maana ni kwamba kila mtu anatumia home ground advantage. Watu wa mpira wanaita kwamba kila mtu alikuwa anatumia kiwanja chake nyumbani, mashabiki alipo nao, mipango yake siku hiyo, na kila mtu anatumia mbinu zake ambazo yeye anazijua nje ya uwanja na ndani ya uwanja ili kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hii ngoma ni 50-50. Sasa hatua ya robo finali ni hatua ambayo Ahly huwa ni tofauti kabisa na hatua ya makundi. Anaweza kaanza, kwa mfano msimu uliopita alianza kwa kuchemea sana. Ushindi wake, yani timu pekee ambayo ilimpeleka Ahly hatua ya robo finali ulikuwa ni mchezo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Hilal. Ule mchezo Al Hilal wasingetoka.
Ndio ulioamua.
Yes, Al Hilal wasingetoka na Mamelodi Sundowns bila bila. Ahly alikuwa anabaki, alikuwa aende hatua ya robo finali. Lakini baada ya kudraw, Ahly akaenda hatua robo finali.
Matokeo maana yake alikuwa upande wao, alikuwa na manufaa kwa upande wao.
Alikuwa upande, yes. Akaja akafanyaje? Akawa ndo bingwa. Maana yake ni kwamba kila stage inapokwenda Ahly wanajua wana hesabu zao za kufanya za kupiga kwamba tumefika hatua robo finali tunataka tuchezeje. Tukienda ugenini tuna aina yetu ya kucheza. Tunajilinda hata kama tukifunga basi tusifungwe magoli mengi. Kama yakizidi sana basi mawili. Kwa sababu haya mawili tunao uwezo wa kwenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani tukayafunga na tukayamaliza. Au tukifunga goli moja tuna uwezo wa kwenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani tukaimaliza mechi pale pale na tukaenda hatua inayofuata.
Naam.
Kwa hiyo Simba wasishangilie sana. Nilikuwa naona mashabiki wa Simba wanashangilia, lakini kuna wafadhali fulani hivi kwa sababu mpinzani walikuwa kucheza naye wanajua na wanaumudu.
Wanasema wao kuna wafadhali fulani hivi.
Si umeona? Sasa hiyo bado inaweza siwe.
Lakini swali linakuja, wanamudu katika hatua gani?
Hiyo sio katika hatua gani, katika hali gani walionayo sasa hivi Simba. Hii Simba ambayo inang'ang'ania wadhamini wapungue kwenye ligi, hii Simba ambayo ya Samson Mbangula, au ni Simba nyingine ambayo itakuwa imebadilika kwenye hatua nini? Hatua ya makundi. Hayo yote ni maswali ambayo yanaulizwa nje ya uwanja, lakini tukirudi kwenye historical Kirudi kwenye maandalizi, kila timu ina mpango kazi wake. Hali wanajua mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye kwamba hesabu zao ziko, tukienda Benjamin Mkapa, hawa jamaa ni hatari sana.
Naam.
Tuende pale tusiruhusu magoli mengi au tusiruhusu kufungwa kabisa, to defense.
Maana katika hatua hii mtaji mkubwa wa timu yoyote ni kusikoa magoli mengi.
Kwa hiyo yes, katika hatua hii mtaji wa timu yoyote ile kama ulivyosema ni namna target zako zitakavyokuwa. Unaenda ugenini, unaenda kuchezaje?
Okay.
Unaenda kuruhusu kufungwa goli nyingi au unaruhusu goli chache au unakwenda kumaliza mechi ugenini? Hayo ni maswali ambayo mimi binafsi huwa naachia sana walimu kwa sababu ndo wanakaa na timu, lakini tukirudi kwenye uhalisia kwamba ni mchezo mgumu sana ambao timu zote mbili hazitakiwi kufanyeje, hazitakiwi kuona kwamba kuna mwenzangu ana urahisi. Hadi mabingwa watetezi. Ukitazama mpaka anakwenda kuchukua ubingwa wa msimu uliopita alimfunga Wydad kwake. Si umeona? Alimfunga Wydad nyumbani kwake mabao mawili. Wydad akaenda pale akamfunga bao moja. Akasawazisha, ikawa draw ngoma 1-1. Ala akachukua ubingwa kwa goli la ugenini.
Kwa goli la ugenini ambalo ni kisheria.
Maana yake ni kwamba hesabu zao yes, maana yake hesabu zao zilifanyaje? Zilikamilika. Si umeona? Na yale ambayo ilikuwa inachechemea. Kwa hiyo Simba mimi binafsi wamekutana na mpinzani ambaye wanamjua, na wanajua Ahly wakifika hatua hii wanakuwaje. Na bahati nzuri Simba wana mwalimu mzuri sana, Abdulrahman BENCHIKHA. Anaweza akazungumza chochote na anajua namna ya kuzicheza hizi timu hizi mechi. Ashafanya hivyo akiwa na vilabu tofauti tofauti. Si umeona? Amefanya hesabu zake zilikuwa mojawapo ni kombe la shirikisho akiwa na Usima, kuja hapa na Young Africans kamfunga, kaenda kule karuhusu bao moja akachukua.
Na alimfunga pia National Ahly katika kombe la
Si umeona? Na nili Africa Super Cup ile akamfunga Ahly. Kwa hiyo anajua na ashakutana naye katika mazingira na nyakati tofauti tofauti kwamba nikikutana na timu za Uarabuni ambako na yeye anatokea zinakuwa na hesabu za aina gani, kwamba wanakwenda ugenini wanafanikiwa kile ambacho wanakuwa wameenda nacho, timu inafanyaje, inakwenda robo finali. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi ninachokiona, silaha ya kwanza ya Simba ni kumtumia BENCHIKHA, namna ambavyo wao timu ambazo zitoka ukanda wa kaskazini zinavyokuwa zinapiga mahesabu kwenye hatua kama hizi, kwamba wao wanapigaje hesabu zao, kwamba huwa mnafanyaje, huwa mnaacha matokeo nyumbani au huwa mnaenda na matokeo ugenini, lolote litakalokuwa na liwe.
Okay.
Kwa hiyo silaha kubwa ya Simba nadhani wataanza na BENCHIKHA, lakini silaha nyingine ni kumfahamu mpinzani ambaye wamepangwa naye.
Naam, mbali na hivyo vitu ambavyo umeweza kuvitaja Beni, tukiangalia umesema of course National Ahly ni kama Real Madrid, hata kama kianza katika hatua za kuchechemea, katika hatua ya makundi, kila hatua anapokuwa anasogea anabadilika. Simba ya BENCHIKHA kwa mara ya kwanza, BENCHIKHA akiwa na klabu ya Simba aenda kucheza na National Al Ahly. Pengine Beni, ile kukutana naye mara kwa mara bila kujali kwamba hii ni hatua nyingine na National Al Ahly na wanaye BENCHIKHA. National Al Ahly ambayo ilikutana na Simba mara ya mwisho katika michuano ya African Football League. Tutarajie kuona Simba ikitoa ushindani zaidi ya ule ambao walionyesha katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya National Al Ahly katika michuano iliyopita ya African Football League.
Yes, anaweza ukawa ushindani zaidi. Ndio maana nakwambia kila hatua ina ugumu wake na kila msimu kila timu inafanyaje, inafanya mabadiliko ya usajili kwenye vikosi vyao. Waliopo msimu huu kwa upande wa Simba pengine asilimia kubwa wasiwe wale ambao walikuwa wanaisumbua Ahly misimu miwili nyuma ambayo imefanyaje imepita. Si umeona? Wazungumza tu kama kina Bernard Morrison, kina Rally Bwalya, kina nani yule Luis Miquissone akiwa katika kiwango chake bora sana, kina Chris Muga, kina Meddie Kagere, wale hao wapo kwenye kikosi.
Naam.
Si umeona? Wapo wachezaji wengine. Hao wachezaji wengine ndio hivyo watu wametoka kucheza na Chama.
Yupo na Clatous Chota Chama ambaye amefika mara kadhaa.
Chama yani maji kupa maji kujaa. Si umeona? Lakini msimu uliopita Yanga Simba amecheza na Ahly kwenye mwaka jana wamecheza Ahly kwenye ni hatua ya FA FL, hatua ya mtoano. Nadhani kila mtu aliona performance namna ilivyokuwa. Ni Simba ambayo
Na kipindi hicho BENCHIKHA alikuwa bado hajakabidhiwa timu.
hajakabidhiwa timu ikiwa chini ya Robertinho. Ni Simba ambayo ilikuwa kwenye kipindi cha kujitafuta. Simeona, lakini ushindani ulikuwa ni mkubwa.
Okay.
Sasa je, Simba wataendelea hii Simba ambayo tunaizungumza sasa hizi, je, itaendelea pale ambapo imeishia? Kwa sababu kuna maingizo mengine mapya ambayo yameingia na kuna maingizo mengine ambayo yamefanyaje, yametoka. Lakini hali asilimia kubwa wachezaji wao ni wale wale tu, akina Anthony Modeste utakuta akina Mohamed Jashfa, akina Leda Slim, asilimia kubwa ndo wale wale, akina Liding ndo wale wale, simeona.
Malum. Naam.
Kwa hiyo watakwenda kujipanga vipi? Hayo yote ni mahesabu ya kusubiri walimu, kwa sababu wao ndo wanakaa na timu. Sitozungumza nadharia ya kile ambacho kimefanyaje, kimewahi kutokea baina ya timu hizi zote mbili. Lakini mimi huwa naamini sana kwenye maandalizi. Ndio maana nikakwambia awali kwamba unakwenda vitani, wewe una pistol, mwenzako ana bomu.
Yupi atakuwa bora zaidi? Nani atakuwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua ushindi kwenye vita? Si umeona? Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi Yanga, Simba na Ahly. Haijalishi walishakutana mara ngapi, haijalishi Ahly amekuwa bora kwenye kwa wakati gani. Kikubwa ni Simba kupiga hesabu zao, bado tunakwenda Cairo International, tunakwenda kuchukua ngapi?
Okay.
Tunakwenda kudraw au tunakwenda kufunga goli moja turudi kwetu. Tunaanzia Benjamin Mkapa, tunamfunga Ahly ngapi? Kule tunakwenda kuruhusu goli ngapi? Au tunakwenda kucheza vipi?
Tunaenda kuimaliza vipi game kwenye
Huo ni mpango kazi wa mwalimu ambaye anakaa na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, wanazungumza, wanadiscuss, alafu wanakwenda kuwapa wachezaji wana implement kwenye
Tumalizie, Simba unaiona nafasi yake ikimtoa National Al Ahly katika hatua hii na kuvuka katika hatua inayofuata? Swali la kizushi tu kwa kufanya analysis yako na tathmini kulingana na kikosi cha Simba kilichopo.
Kwa vile timu hazijacheza, 50-50, kila mtu ana uwezo wa kufanya hivyo.
Manake umeacha nafasi muda uliobaki.
Huu muda uliobaki sasa.
Kadi siku zinavyozidi kwenda zinapungua moja zina maji na nani zinajitenga.
kwa sababu unaweza kumpa Simba nafasi akapata wachezaji wake key player ambao wanawategemea wakawa wamepata injury
Au National Al Ahly nao pia ikawa hivyo.
Ahly ikawa ni vile vile. Kwa kikubwa mimi 50-50 kwa sababu mechi hazijachezwa, hatujaona katika hatua hii Ahly wakikutana na Simba hali inakuwaje, lakini huko nyuma tunajua Ahly akifika hatua ya robo finali au hatua ya nusu finali kuna namna anabadilika kabisa, anakuwa ni Ahly mwingine kabisa ambaye sura tofauti kabisa, Jezi ile lakini sura tofauti kabisa.
mwenye sura tofauti, lakini jezi ile ile. Naam, mimi ni Karebo Mashaka nilikuwa tukiangazia hapa kile ambacho kimejiri Simba Sports Club dhidi ya National Ahly katika hatua ya robo finali. Imezoeleka hivyo Simba akicheza katika hatua ya makundi, lakini safari hii wanaenda kuumana katika hatua ya robo finali. Ni nani ambaye ataweza kuendeleza ubabe katika michezo hiyo miwili nyumbani na ugenini? Simba dhidi ya Al Ahly ataanza nyumbani Simba, lakini mchezo wa mwisho atamalizia pale mjini Cairo. Nikukumbushe, hii ni Mawengi TV, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.